Za asubuhi dada.
Salama, umeamkaje?
Sijaamka poa kabisa dada yangu. Yaani kama kuna siku ambazo nilikuwa na wakati mgumu, basi usiku wa leo nilikuwa na wakati mgumu sana. Na hata kuamka kwangu sasa hivi nimetoka kushtushwa na ndoto mbaya sana niliyokuwa naiota. Yaani nimeota kaka ananikaba. Yaani ananikaba kiasi cha kwamba ilikuwa bado kidogo tu, kama nisingeshtuka basi pengine leo mngeweza kuweka turubai hapa kwa ajili ya msiba wangu. Sasa hii inaniogopesha sana dada. Naona pengine Pashambe anadhamiria juu ya kile ambacho amekizungumza.
Usijali kakaangu, mi dada yako nipo. Hakuna kitu kibaya chochote ambacho kitakukuta. Acha nimalize kufanya usafi hapa, kuna sehemu nitakupeleka. Na hiyo sehemu ndio tutapata majibu ya ufumbuzi wa matatizo yetu yote. Sawa eh?
Sawa dada yangu. Na kusema kweli, kwa kipindi hiki hakuna mtu mwingine ambaye namtegemea zaidi yako wewe pamoja na mama yangu. Na mama yuko wapi?
Nafikiri atakuwa ameenda kwa kaka.
Mama ameenda kwa kaka? Kufuata nini? Sawa, subiri nakuja.
Zimwili kujua roho alikulilika kwisha, nimeshindwa tofautisha kati msaraba jumlisha. Kuna muda zinaingia kwa muda zinatoka, nimesahau.
Mama, nini hiki kinaendelea tena? Mbona mimi nashindwa kuelewa? Jamani, tumetoka kuzungumza, lakini nashangaa leo kukuona uko huku. Mamangu, usije ukataka kuniambia kwamba na wewe uko miongoni mwa haya ambayo anayafanya kaka. Kwa sababu mimi nashindwa kuelewa mama. Yaani hivi kweli wewe ndo wakudamka kuamkia hapa kufanya hiki unachokifanya? Basi nikajua labda umekuja kumchana kulingana na mambo yake anayoyafanya. Lakini ndio kwanza nakukuta pale umejilegeza, ndio kwanza unamnyoa, umeshika kiwembe unamnyoa kweli mama yangu? Ah, hapana bwana, hapo bwana mama unanikosea mama.
Shedafa, umefuata nini nyumbani kwangu wakati nilishakuzuia sitaki ufike hapa? Nini kimekuleta? Mama yako wewe ndo mama yangu mimi. Huyu kanifuata mimi. Kama una shida naye ungemsubiri nyumbani kwenu huko. Na ndio maana niliamua kujitenga na maisha yangu. Sasa sikiliza Shedafa, mimi nina roho mbaya, mimi katili Shedafa, ila unachelewa kunisoma. Sasa ili nisikufanye kitu kibaya kabla jua halijazama, naomba uondoke. Na ukiendelea kubaki hapa, yani nitakufanya Sepa Shedafa.
Natamani
Naomba uondoke Shedafa, sitaki matatizo na wewe, ondoka.
yeah. Dunia simama nishuke, kituo cha mbele. Zimwili kujua roho alikulilika kwisha.
Yaani dada, mimi nimeenda kule kwa kaka, nimemkuta mama haonyeshi kabisa hata chembe chembe za kugombana na kaka. Hivi mama naye ni kweli? Dada wewe acha tu, mimi hicho nilichokikuta huko. Yaani nilichokikuta huko mama anakifanya na kaka ni.
Kivipi? Yani nini? Mbona sikuelewi? Hebu funguka basi.
Yaani dada wewe unajua kwamba tumekubaliana kama familia kwamba kaka tumtenge kulingana na mabaya aliyoyafanya kwenye hii familia. Lakini mama huyo huyo ndo amekuwa wa kwanza kuwa karibu na kaka, amefikia hatua mimi nafika kule namkuta mama ndo kwanza anamnyoa kaka. Yaani kweli yani hapa dada inaonesha hata mama yuko kwenye hii mipango ya kuniangamiza. Yaani kwa ndoto hii hata jana wewe acha tu dada. Siwezi kukubali.
Sikiliza nikwambie, nyamaza ndugu yangu, mimi niko pamoja na wewe. Huyu kaka sasa naona anataka kutuchezea mchezo. Ina maana mama inawezekana yuko pamoja na kaka. Na ingawa anajua kabisa kama ule kaka yani dhahiri kama yeye ndo amehusika katika kifo cha marehemu baba. Nyamaza mdogo wangu, subiri nitafanya kitu.
Sonia, kwanza kabisa nikupe pole. Najua kwa sasa hivi unapitia wakati mgumu sana, lakini yote ni mipango ya Mungu. Unajua Mungu akishalipanga jambo lake bwana, binadamu hawezi kulipangua. Tuachane na yote. Mimi kilichonileta hapa ni kile kile tu. Nakumbuka siku ya mwisho mimi nawe kuzungumza, uliniambia kwamba nikuachie muda ufikirie, na nimekuachia muda wa kutosha tu. Namaanisha kilichonileta hapa ni kwa nahitaji majibu. Unajua dhahiri siwezi kukaa bila majibu yako. Unajua ni kiasi gani ninavyokupenda.
Nisikilize Mfinanga, nikwambie kitu kimoja. Unafahamu fika kwamba sasa hivi niko katika wakati mgumu sana. Na nilishakwambiaga kuhusu ile swala, haiwezekani. Yaani sio kwako wewe tu, si kwa mwanaume yoyote. Yaani sipo tayari sasa hivi kuwa katika mahusiano. Hivyo kama unaweza kuweza kuvumilia kama ulivyovumilia hapo awali, endelea kunivumilia mpaka pale nitakapokuwa niko sawa. Nitakupa jibu lako. Umenielewa?
Sawa Sonia, nimekuelewa, lakini pia sikulaumu, kwa sababu kiuhalisia wakati unaopitia huo nilitegemea utazungumza maneno kama hayo, lakini unajua siku zote mtu mwenye kukosa furaha huwa anatumia nguvu kubwa sana kuitafuta furaha yake. Sina imani kama unaweza ukaipata furaha ukiwa peke yako. Lazima umpate mtu atakayekupa furaha. Na unajua nakupenda, unajua nakuhitaji.
Ukiangalia hii sura unaifananisha na adui gani kuu wa Kihindi? Amrishpur, Paresh Rawal au Tania?
Sikiliza mwanangu, unanifikiria mawazo tofauti unavyofikiria wewe. Mimi pale nilienda ili ni timing nilipize kisasi cha mume wangu.
Mama, mimi kweli ni mtoto, lakini sio mtoto wa kiasi hicho.
Hivi kweli unasema mtu unamlia timing? Kama kweli unamlia timing, ulishindwa nini pale wewe kummaliza hali ya kuwa amekuamini na amekupa kiwembe ili uweze kumnyoa? Kwa nini kile kiwembe usikipitishe kwenye koromelo lake lile akafa akafili mbali huko?
Wewe kweli mwanangu ni mtoto kweli. Ninkate kiwembe hadharani. Najitaka sijitaki. Kwani babako alivyomuua akamuua hadharani, kila mtu amejua. Kimya kimya. Sasa na mimi mambo yangu yanataka yawe kimya kimya. Yatakapokuja kujulikana kusema yule amekufa, watu baadaye watahisi, lakini hawawezi kujua kusema kama mimi nimemuua. Usio na mawazo ya kitoto.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, ila nilikuwa naomba uwe makini basi katika hizo timing zako, usije ukajikuta amekutiming wewe.
Mwanangu niliyemzaa mwenyewe sio kweli, kampata babake tu, lakini mimi hapa tutacheza. Wewe endelea kuangalia mchezo, hawezi eti aniwahi mimi. Mimi mwanangu kila kitu, lakini mambo yangu kimya kimya, sitaki mjue nyinyi watoto.
Natamani alizipasuke ndani niingie, dunia simama nishuke.
Sonia, kwa hiyo ndo maana halisi ya kuniambia maneno yale jana, si ndio? Yaani unakataa bonge la bwana, babu udevu, doko kipalaingwe, ngumbe la manyani, makumazani. Oya wi, wenye vipara tuchekeshe hata siku moja. Unamfuata huyu Zuzwa, au elewi maana ya Zuzwa? Watu wafuatiliaji wa michezo ya mpira wanamuita Pacome. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu yule ambaye naweza nikamwacha mwanamke au akaniacha alafu nisiachike. Maana yake nikiachwa kama nimeacha na nikiacha kama nimeachwa, ndo mimi hapa. Sasa tuliza akili yako vizuri, tumia knowledge jinsi ya kunitreat mimi kwenye kuniacha, la sivyo nitakufanya kitu kibaya. Wezuzwa. Kwa hiyo unapenda sana kusimama na wanawake wa watu, si ndio? Unaviona vimeng'aa, vinameremeta. Unamwona mtoto wa Kisomali kama kafilisika vile, ujue mwanangu anagharamiwa. Wewe unanijua vizuri mimi eh? Sasa huyo ni mwanamke wangu. Jana tu katoka kuniambia maneno ya hovyo, lakini sihesabii kama ameniacha au nimemwacha. Kuna masaa kadhaa hapa tunaweza tukakaa vizuri tukazungumza na tukaelewana. Bado sijakuwa ex. Oya, elewa mwanangu, mimi sijakuwa ex bado. Sijakuwa ex. Sasa nisikilize. Sitaki nikuone tena siku nyingine umesimama naye. Na nikikuona utamjua Kipalaingwe ni nani. Utamjua ngumbe la nyani ni nani. Sepa. Sepa! Kubaba senge. Nge! Wembwa. Jana tu umetoka kuniambia maneno ya mimi na wewe kuachana. Leo unataka kunifanya mimi niwe ex. Yaani niwe ex. Mpuuzi mkubwa wewe. Yaani mimi huwezi kunifanya kuwa ex hata siku moja. Mimi ni P. Maana yake PDD. Shuba miti. Sura kama pashambe. Ah, nisamee mpenzi wangu. Nisamee Sonia. Maana nimekuta kama pashambe, ile sura ile ni ngumu sana ile. Japokuwa ni kaka yako.
Ole wako nikuone tena umesimama na mwanaume mwingine na kufuatilia kila unyayo.
Natamani alizipasuke ndani niingie.
Wewe mzee, vipi uoni au?
Vipi kuhusu nini? Wewe mwenyewe huoni?
Wewe mzee kumbe chizi eh? Ina maana uko nakotoko unioni? Kama umenigonga timizi si umekusudia au?
Aliyemgonga hapa ni nani? Mimi hapa nikugonga wewe au wewe ndio ulinigonga mimi?
Wewe mzee, hebu tulia basi. Unampigia nani kelele? Yaani umenigonga afu bado unanipatia kitesi. Wewe nisikilize. Wewe mzee, sio kila mtu akumchezea. Kama umevurugwa na mambo yako huko, ni bora ukae nyumbani kwako ukitulia. Sio unakuja mtaani unagongana na watu from nowhere by the way.
Kwa nini vijana wa siku hizi mna vitu gani? Mnakula mavitu gani haswa ambayo yanawatia jeuri? Hata ukikutana na mtu mzima unamwona kama mtoto mwenzio.
Tifa, yaani hali ya nyumbani kwetu sasa mimi nishaichoka. Na hata ujio wangu hapa ni kukushirikisha kisha wewe uweze kunishauri. Yaani mpenzi wangu, ninachokiona sasa hivi, muda sio mrefu unaenda kunikosa. Yaani nafariki hivi hivi, yaani tusipohangaika hivi hivi nafariki kulingana na maneno anayoniambia kaka yangu. Yaani yule nimeenda kuzungumza naye kanihakikishia kabisa siku mbili hizi mimi sitoboi, ananiua. Sasa ujio wangu hapa ni kukuuliza, labda una chochote cha kushauri katika hili kabla haya hayajatokea.
Yaani unajua mpenzi wangu nini? Kakako wewe yule hajavurugwa na kitu chochote kile. Hiyo itakuwa tu ni fikra ambazo zimemjia. Unajua mtu kufiwa na mzazi ni jambo kubwa sana. Hivi mtu ambaye amemuua babake anaweza kujitaja? Sio kweli. Mimi nahisi ni drama tu ambazo zinatendeka katika familia yenu. Sidhani kama ana uwezo huu wa kumuua mzazi wake, sidhani. Kwa sababu nikiangalia yule kaka yako kwa jinsi ambavyo mimi namuonaga hapa mtaani, sidhani kama ana mambo hayo. Maana ni mpole sana. Alafu ukimwangalia, yani haendani kabisa, yani kama mtu ambaye anaweza kumuua mzazi. Ndio napinga. Alafu mpenzi wangu, huko unapoelekea ni kama unamshirikisha Allah. Hebu jaribu kuwa na imani. Muamini Mungu. Mimi naona hamna shida yoyote, labda tu ni drama ambazo zinafanyika kwenye familia yenu, utajuaje? Sawa mpenzi wangu?
Yule hajawahi kukwepesha hata siku moja. Kama kasema kamuua yeye, basi kweli kamuua yeye. Na kama kasema atanifanyia mimi kitu kibaya, na kuhakikishia atafanya kweli kitu kibaya. Sasa mpenzi wangu, nahitaji tufanye kitu kabla ili halijatokea, kwa sababu naona kabisa unaenda kuishi mjane, unaenda kupoteza ndoto zako za kuolewa na mimi.
Nisikize mpenzi wangu. Unajua hili jambo ukiliweka sana akilini mwako utakuwa sasa unaelekea kuharibu saikolojia yako. Na kuomba, kaa, fikiria, tuliza akili yako. Yule ni mtu mzima, hawezi kumuua mtu afu akajitaja tu ghafla. Lazima kutakuwa kuna kitu ambacho yeye kafanya au kuna kitu ambacho kinamuumiza moyoni mwake. Fikiria sana mpenzi wangu, sawa? Usiwe na hofu eh?
Sawa, ila mimi nitajua cha kufanya, kwa sababu yule Pashambe unavyomuona, jinsi sura yake ilivyo ndivyo roho yake ilivyo. Sitakiwi kulichukulia mzaha hili swala. Nimeuchukua ushauri wako, lakini akili za kuambiwa nitaongeza na za kwangu.
Haya, sawa. Nisamee mimi.
Sasa nisikilize. Sio kila mtu wa kumchezea. Na kama unatafuta pa kufia, kwangu umekosa kifo. Jinga, ukijichanganya unakufa kweli.
Kwa hiyo unajikuta nani haswa?